Karibu, karibu sana mtazamaji katika channel hii ya Tafakari Ukweli na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea tafakari ambayo haitazidi dakika 10 ya neno la Mungu. Neno la leo linatoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 11 mistari 4 ya mwanzoni. Sikiliza maneno haya. Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa mgonjwa. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake Yesu wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Unaweza kuona ndugu hawa wanaofahamu Yesu ana uwezo wa kuponya wagonjwa kama wewe unavyofahamu kwamba Yesu ana uwezo wa kuponya wagonjwa, wa kusaidia kufanikiwa, wa kuleta amani na furaha katika ndoa yako, katika kazi zako na shughuli mbalimbali, hata kwa watoto wako vile vile, au katika masomo yako. Unaamini kwamba Yesu anaweza haya yote, lakini umeomba sana, umefunga sana, umeenda kwenye mikesha sana, umetoa zaka sana, umechangia sana michango kanisani, lakini bado mambo hayako sawa. Sasa hawa ndugu na Lazaro wanamwambia yule umpendaye hawezi, yule mpendaye anaumwa. Alafu Yesu anakaa siku 3 ndio anafika pale ambapo aliambiwa kwamba mgonjwa, kuna mgonjwa, njoo umponye. Tena unampenda, kwa sababu unampenda uthibitishe kwa kuja, lakini hakwenda. Akaenda akakuta amekufa. Ukiendelea kusoma sura hii utaona kwamba huyu mtu alikuwa amekufa, lakini baadaye Yesu alimfufua. Jiulize, Yesu ameweza kuponya wengi ambao alikuwa hawajui kabisa, lakini huyu ni kama rafiki yake, walikuwa wanafahamiana, wana ukaribu mkubwa, lakini Yesu alishaponya watu ambao hawajui kabisa. Kamkuta mtu kwenye ana umri miaka 38 yuko hajiwezi, hawezi hata kutembea. Akamkuta amekaa kwenye mkeka, anamwambia unahitaji kupona? Anasema mimi sina mtu wa kunirusha kwenye maji yanapotibuliwa na malaika. Yesu akamponya. Unaweza kuona jinsi gani anatembea, anakuta mtu mama mmoja amefiwa na mtoto, anashika kaburi, anamwambia mtoto talitha kuu, mtoto anaamka, anatembea. Kwa hiyo walishangaa sana, huyu Yesu anayesema anatupenda, mbona amechelewa? Mbona hakuja mpaka ndugu yetu anakufa? Unaweza kuona. Alafu huyu mwanamke amejawa na hasira, ambaye alituma ujumbe, amejawa na hasira, anamwambia Yesu. Yesu akasema, akamwambia Yesu, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa mapema, ndugu yangu asingalikufa. Anamwambia, amejaa, anamwambia, anamlaumu, umekosea, kwa nini umechelewa kuja wakati tumekutumia ujumbe? Unaweza kuona jinsi gani wakati umemwomba Mungu, umefunga sana, umeenda kwenye mikesha na masemi na kibao, na kila siku nasikiliza kwaya, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, amenifia msalabani, anipenda mimi. Unaimba sana. Sasa kama anakupenda, kwa nini haya mambo yanaendelea? Swali kwangu niliyokuuliza swali hili, kama Mungu anakupenda, kama Yesu anakupenda, kama unavyoimba, kwa nini anaruhusu matatizo hayo yanaendelea muda wote huu mpaka sasa hivi? Unahangaika, mume wako anakusumbua, mke wako anakusumbua, bosi anakusumbua, kazi watoto hawapati, magonjwa hayaishi. Kwa nini? Kama Yesu anakupenda, kwa nini? Swala ni kwamba wewe ndio umekosea, sio Yesu amekosea. Wewe kuna mahali umekosea, lakini hupajui. Ndio maana unalalamika, unashangaa, kwa nini Mungu hajanijibu? Sababu kuna mahali umekosea, lakini hujui kama umekosea. Nikuulize swali, ni kweli unampenda Mungu? Ni kweli unampenda Mungu? No, ni kweli unampenda Mungu? Nakuuliza swali, hebu nijibu, alafu nikupeleke kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19.
Kama umelijibu hilo swali, naomba unisikilize. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 mstari wa 19 mpaka ule wa mwisho. Sikiliza. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Msikie hivi. Mungu anasema na Musa anamwambia nazialika mbingu na nchi zinashuhudia kwamba Mungu anakupenda kweli, anataka akusaidie. Mnasikilize, Mungu anakupenda kweli, anataka kusaidia. Anasema naita mbingu na nchi, naita mbingu na nchi zishuhudie, naziita mbingu zishuhudie, ni shahidi kama kweli unampenda au umpendi Mungu. Hizi mbingu ni shahidi. Sasa nasema hivi, narudia tena, nazishuhudia mbingu na nchi. Sasa kwenye Kiingereza sema I call heaven and earth, yaani naziita, zitaitikia mbingu. Sema naziita mbingu na nchi zishuhudie kwamba nimewekea mbele yako baraka, lakini usipozifuata kutokana na kanuni ambazo Mungu ameziweka utapata laana. Sasa nazishuhudia mbingu na nchi, sawa, kama nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima. Kumpenda Bwana Mungu wako, kumpenda Mungu ni amri. Kumpenda Mungu ni amri, sio pendekezo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote, na kwa nafsi yako yote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Mbona unaposema uongo hutubu? Mbona unapomsengenya mwingine hutubu? Unafikiri Mungu haoni uongo wako? Mahali ulipoambiwa useme ndio, unapaswa kuseme ndio. Ulipopaswa kusema hapana, useme hapana. Ni kweli ilivyo kwako, lakini bado unadai unampenda Mungu. Je, unafanya jitihada gani kuepuka kusema uongo au kusengenya watu wengine? Unafanya jitihada gani? Unasema unampenda Mungu kweli? Unaombea wengine? Unawaombea wengine au unajiombea wewe mwenyewe? Kwa sababu Mungu amesema kwamba hafurahii kumwona mwenye dhambi anakufa, bali anapenda kila mwenye dhambi atubu ili apate kuokoka. Je, unawashuhudia wengine habari za Yesu? Unasema unampenda Mungu, unawashuhudia wengine habari za Yesu? Nazungumza so, mimi mwenyewe nilikuwa na haya magumu nilikuwa nayaona, lakini kupata shida kushuhudia watu. Lakini sasa hivi hii aibu haipo, hata niko ndani ya gari hiyo aibu haipo. Mtu akinipigia simu amekosa ya namba, namwambia utubu dhambi, mfuate Yesu akuokoe. Ungekuwa hujatubu, umetubu dhambi zako, usingekuwa unakosea namba kijinga kijinga hivyo. Kwa namwambia mtu amekosea namba, naona raha kuwashuhudia watu. Niko ndani ya gari, lakini nazungumza hayo mambo bila shida, kwa sababu nimetambua kwamba moyo wa Mungu unakipenda hiki kitu, kwa nini nisikifanye? Unaweza kuona jinsi gani ilivyo ngumu. Mungu anatuambia jamani, nimeweka mbele yenu, nimeweka Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 30:15. Sikiliza 15 inasema hivi: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Sasa Kiingereza inasema hivi, I put before you life and prosperity. Sema niweka mbele yako uzima na mafanikio. Unasema unampenda Mungu, unasema unampenda Mungu, ndio unafunga, unaenda mikesha, unatoa zaka, unatoa michango ya mamilioni, lakini hayo niliyoyasema unayafanya? Nimalizie na Zefania 3:12. Zefania 3:12. Zefania 3:12. Uweze kuona jinsi gani unamkosea Mungu bila kujua. Zefania 3:12 nasema hivi, Mungu anasema hivi, lakini nitasaza ndani ya watu walioonewa na maskini, nao watalitumainia jina la Bwana. Mabaki ya Israeli hawatatenda uovu, wala kusema uongo, wala ulimi wa hadaa hautaonekana kinywani mwao. Kwa maana watakula na kulala, wala hapana mtu atakayewaogofya. Imba, e binti Sayuni, piga kelele, e Israeli, furahi na kushangilia, Kwa moyo wako wote, e binti ya Yerusalemu, kwa maana Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena. Katika siku ile Yerusalemu utaambiwa, usiogope, e Sayuni, mikono yako isilegee. Bwana Mungu wako yu katikati yako, yu shujaa awezaye kuokoa na kuondoa matatizo yako. Atakushangilia kwa furaha kuu, atakutuliza kwa upendo wake, atakufurahia kwa kuimba. Haleluya! Nasema Bwana yu katikati yako kuokoa, lakini acha uongo, acha hadaa, acha usengenyaji, shuhudia watu, waombee wengine, na Bwana akubariki. Nimetumia dakika 10, dakika 32. Mungu akubariki mpaka siku nyingine. Kwaherini.